Kwa hiyo mbolea inazalishwa ndani, kwa nini inabaki kwa bei juu? Sasa twende kwenye kile kipengele nilichotaka nitawasikilizisha hapa. Hebu twende bwana wewe. Hii teknolojia bwana. Pap. Yes, haya. Msikilize hapa nilichokiongea.
Na hapo ndio napokuja kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Duniani kote wale wanaitwa micro small and medium enterprises ndio wanashika zaidi ya 90% ya chumi zote. Hapa Tanzania hawa micro small and medium enterprises ndio ambao wanashikilia viwanda vingi vidogo na vya kati ambao vina jukumu la kuchakata mazao mbalimbali na huduma na bidhaa ambazo zinahitajika hapa nyumbani. Ifike pahala hawa micro small and medium enterprises, yani biashara ndogo sana, ndogo na zakati, ziwezeshwe kwa makusudi na serikali yenyewe. Mabenki hawezi kuweka pesa kule kwa sababu watasema hakuna usalama, lakini serikali ndio baba yao, ndio mama yao. Na hapa katika Wizara ya Fedha na mfuko wa uwezeshaji iko mifuko zaidi ya 50 ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Haisomani, haijuani, malengo yake hayashabihiani. Sasa unapokuwa na mifuko zaidi ya 50 yenye fedha za mamia ya mabilioni ambayo haisomani, nafahamu aliwahi kutoka maelekezo hapa kwamba mifuko hii ihuishwe, lipatikane fuko moja kubwa la kwetu la ndani ambao tutalitumia kuwawezesha wajasiriamali wadogo ambao hawa ndio kimsingi ndio engine ya uchumi wetu. Tukifanya hivyo hata wigo wetu wa kodi na mapato utaongezeka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.
Asante sana. Hii ilikuwa mwaka 2021. Lakini hakuna haya maelekezo yalitoka kwa waziri mkuu, fanyia kazi hili fuko lina mamia ya mabilioni. Kwa miaka 5 hatukufanya. Na mimi natoa huo mchango mwaka 2021 kwa ushahidi, kwa sababu nilijua tumekubaliana kufanya mambo haya. Kwa nini hatukufanya? Leo unasema tutatenga bilioni 200 kwa uzoefu upi kama yale mabilioni ambayo tayari yako hatukuyapeleka kwa wananchi? Leo kwenye kampeni ndio tunasema tutapeleka. Tulikuwa na miaka 5. Ndio hii story nilikuwa nawaambieni. Tulikuwa na miaka 5. Mambo haya.